Waziri wa Usalama Profesa Kithure Kindiki amefichua kwa mara ya kwanza kwamba uchunguzi umebaini kuwa baadhi ya watoto wasichana ambao ni waathiriwa wa Shakahola walidhulumiwa kingono kabla ya kuuawa. Aidha, alisema kuwa baadhi ya maiti zilikosa sehemu za mwili, mbali na kufichua kuwa wale waliomsaidia Mackenzie kutekeleza unyama huu walitoka maeneo tofauti humu nchini. Na kama anavyotuarifu Mary Muoki, Waziri Kindiki amehakikishia taifa kuwa pindi tu uchunguzi utakapokamilika, wote waliokosa kutekeleza wajibu wao watafunguliwa mashtaka.
So he lured many people into this.
Akizungumza mbele ya kamati ya Seneti inayochunguza mauaji ya Shakahola, Waziri wa Usalama Kithure Kindiki ameelezea taifa kuwa kando na vifo vilivyotangazwa, baadhi ya watoto wasichana ambao maiti zao ni miongoni mwa zilizofukuliwa walidhulumiwa kimapenzi. Kindiki amesema kuwa maafisa wa polisi wamegundua vyumba ambavyo watoto hao walibakwa.
Among the many leads that we are following is the sexual abuse of mainly children in some of those shanties that had been constructed in Shakahola.
Waziri Kindiki amethibitisha kuwa baadhi ya miili iliyofanyiwa upasuaji ilikosa sehemu kadhaa na sasa serikali inachunguza uwezekano wa sakata ya uuzaji wa sehemu za mwili. Kithure aliahidi kuwa serikali itafanya kila juhudi kufichua wanaohusika na biashara hiyo.
We are not ruling out that, and yes, maybe 1-2 bodies could have missing organs, but it's a theory we are also investigating.
Waziri Kindiki sasa analaumu idara ya mahakama kwa kumwachilia kwa dhamana mhubiri Paul Mackenzie kila alipofikishwa kotini miaka ya awali, licha ya kuwa upande wa mashtaka uliomba mahakama kumzuilia ili kukamilisha uchunguzi. Waziri aliwahakikishia maseneta kuwa maafisa wote waliozembea kazini na kukosa kuzuia maafa ya Shakahola, wakiwemo maafisa wa ujasusi, watafunguliwa mashtaka.
That there will be accountability in all institutions and at all levels, not just dealing with junior officers. That commitment includes the NIS accountability.
Huku hayo yakijiri, maiti 30 zaidi zimefanyiwa upasuaji katika siku ya pili ya zoezi hilo huko Malindi. Daktari Johansen Oduor akidokeza kuwa vifo 23 vilisababishwa na kufunga kula na kunywa, 5 hazikuweza kuthibitishwa chanzo cha kifo, huku watu wawili wakiaga kwa kupigwa na kifaa butu. Zoezi hilo litaendelea Jumatatu. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.